Yes, takriban saizi inapata majira ya saa 6 usiku, ni usiku mnene kabisa, na Swahili Gospel tuko hapa maeneo ya Mbezi Garden Hall kwa ajili tu ya kukuletea kile ambacho kinaendelea katika siku ya leo ya Living Proof. Elia Mtishibi, mmoja kati ya wahudumu ambao wamefika siku ya leo kuja kubariki ndani ya eneo hili na amefanya huduma ya hisia kweli kweli. Hongera sana kwa huduma nzuri ambayo umetoka kuifanya muda mchache uliopita.
Ainuliwe Yesu ndugu yangu. Tukufu kwa Bwana Yesu.
Sawa sawa. Niambie labda pengine maandalizi yako waga yanakuwaje unapokuja sehemu kama hii alafu ukafanya huduma ya hisia kama ile. Ukiangalia pia kuna hudumu wengine wamepita, lakini yako inakuwaga ni tofauti sana. Preparation waga inakuwa vipi?
Kuna nafikiri daily routine, maisha tu ya muamini ya kila siku ya Mkristo, maisha ya kujidhabihu, maisha ya kujitoa kwa Bwana, maombi, kumpenda Mungu, simple. Hakuna maandalizi special ambayo mtu anakuwa nayo zaidi tu ya this is daily routine, kwamba unampenda Mungu kila siku, wewe umeokoka, ndo maisha yetu tuliokoka. Yeah.
Nimemwona pale Paul Clement, nimemwona pale Kavishe, Zoravo, wote walikuwa wana vibe kweli kweli, wote walikuwa kwa pamoja na wewe jicho kwa jicho, step by step. Pengine ni watu ambao wanapendezwa sana huduma yako mbali na huduma zao.
Hapana, nafikiri wanajua wajibu wao wanapokuja nyumbani mwa Bwana, pale tuko kwenye ibada, kwa hiyo you engage with what is going on. Kwa hiyo nafikiri kila mtu alikuwa anajaribu kuendelea na kushirikiana na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo nafikiri ndio hicho, sio kwa sababu I'm special to them na mambo kama hayo. Yes.
Nimekuja fara royo. Okay, sawa. Ni mambo ya roho au mambo ya royo moyo? Tupigie Yesu makofi kwa ajili ya Jamrak. Yes. Ukiona mtumishi wa Mungu anakuja mahali na hayuko kwenye tangazo, mimi nawaambiaga kila siku, ujue huyo mtu ameokoka. Mwambie mwenzako wokovu unaanza kwanza.
Generation yenu imekuja kuleta picha fulani hivi sasa hivi kwenye huduma zenu, ukimzungumzia Kavishe, ukimzungumzia Zoravo, ukimzungumzia Elia Mtishibi, Paul Clement, kuna namna ambavyo kama mmetengeneza generation yenu, kuna tabaka fulani linaendelea hapa juu hapa ambapo naamini kabisa kuna kitu kipya mmekuja kukiswitch. Nyinyi mnakiona hicho kitu au tunakiona sisi ambao tunatazama huduma zenu?
Nafikiri mnakiona nyie. Sisi msingi wa injili ni ule ule ambao tunauendeleza kwa baba zetu, ni kwamba tu hichi kizazi ambacho tunashirikiana nacho ni kizazi cha teknolojia, kizazi digital. Kwa hiyo na sisi tuko ndani ya hicho kizazi which is we are digital, lakini tuliokoka tunampenda Bwana. Kwa hiyo hakuna kitu kipya, tunaendeleza. Biblia inasema hakuna msingi mwingine mtu anaweza kuweka isipokuwa ule wa mitume na manabii uliowekwa. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na huo msingi na tunaendelea nao, hamna kitu kipya.
Unahisi ni kwa nini watu wanaona hivyo, labda kwa bana hii generation hii kina Zoravo kina Elia hii?
Nafikiri kwa sababu tu ya mapokeo na mitazamo walionayo kutokea kwenye namna ambavyo watu walikuwa wamezoea kuhudumu. Kwa mfano, zamani watu walikuwa wanatumia kanda, unajua zile unaweka nyimbo kwenye, unanua kanda cassette. Kama nyumbani kwetu kwa kuna redio hiyo ya baba hiyo, hutakiwi kuiwasha mpaka yeye awepo. Ina kanda ile ya Rose Muhando, ya Boni Mwaitege, kina Bahati Bukuku na wengine. Sasa saa hizi hizo kanda ukitafuta hazipo, hata hizo redio za hivyo haziko. Saa hizi mambo yamekuwa very digital, kwa hiyo huwezi ukang'aniza kanda saa hizi. Ndio vitu ambavyo viko saa hizi. Yaani kwa sababu it is digital, ni ulimwengu ambao upo, lakini haupotezi sana ile uungu na namna ambayo Yesu anafanya kwenye kizazi hichi au kama alivyokuwa anafanya kwenye kizazi hicho. Ni kwa sababu tu ni mtindo wa maisha na namna za maisha zimebadilika, so labda watu wanaona hivyo, lakini mimi sioni kama kuna tofauti, kwa sababu Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele, na huyo ndo tunamwabudu na kumtangaza. Simple.
Sawa sawa. 2026 kipi ambacho umetuandalia kwa ukubwa zaidi? Kwa sababu naamini kabisa kuna vitu vingi sana utakuwa unavipika tukizungumzia upande wa huduma. 2026 Elia Mtishibi iko vipi?
Of course ni mwaka wa utumishi tena zaidi, mwaka wa kuendelea mbele na Bwana. Mambo tu ambayo watu wanatakiwa kuyajua ni kwamba ninaandaa live recording, nitakuwa na recording nyingi, nita release nyimbo ziko nyingi ambazo ziko tayari, lakini I will be recording kwa maana ya mimi huwa na record kila mwaka, lakini mwaka jana sikuweza kurekodi, nafikiri kwa maelekezo fulani. So this year very early mwezi wa 5 tutakuwa na recording tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa hiyo ni exclusive nimeitoa. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 5 tutakutana mahali kwa ajili ya kufanya tena recording. Tunamwamini Mungu kwa ajili ya sounds nyingi ambazo zitainuka kwa ajili ya kizazi chetu na kumpa Bwana utukufu.
Okay.
Yeah.
Sasa tumalizie hapa. Nilitegemea nikipata nafasi, nategemea pia nikipata nafasi na Zoravo nitamuuliza hili, lakini pia kwa sababu pia uko wewe hapa ni generation ile ile, wote nyinyi ni familia, unaweza pia ukatujibu. Nilitegemea pia mama atakuwepo hapa, Rose Muhando, ambaye kwenye PDX kule Kigamboni pia alikuwepo, lakini leo sijamuona, lakini pia kwenye poster alikuwepo, kwenye matangazo, kwenye listi. Labda kuna shida yote imetokea?
Okay, sijawasiliana na mtumishi wa Mungu kuhusiana na hilo exactly, lakini I believe kama ratiba zake alitakiwa kuwepo hapa. Mama yetu yule ana mambo mengi tunajua, lakini kama ratiba yake ni kuwepo hapa, najua atakuwepo hapa, kwa sababu pale kuna ratiba inafuatwa. Kwa na uhakika kama ratiba yake ya kuwepo hapa atakuwepo, atakuja. Lakini kama kuna kingine kimetokea, nafikiri mtumishi wa Mungu atatuambia. Yeah, sure.
Lolote la kumalizia kwa watu ambao wanafuatilia sana huduma yako na wanabarikiwa pia vile vile na huduma yako.
Mimi nawapenda na ninawaombea sana na ninakushauri tu endelea kumpenda Mungu, endelea kuwa Mkristo, endelea kumwamini Kristo. Tuko kwenye siku za mwisho ambazo watu watajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, watafanya mambo mengi, lakini kumbuka hizi siku za mwisho Biblia imeahidi kwamba yeye atamimina roho wake. Kwa wakati wengine wanajipenda wenyewe, vita zinatokea, roho wa Mungu amemiminwa sana. Kwa hiyo endelea kulewa rohoni, endelea kujazwa na roho wa Mungu, endelea kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na nashukuru. Asante.
Nice to meet you.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na